Fresh blaza. Imeenda vizuri. Uhakika nao. Blaza.
Mashabiki mimi sina kueleza zaidi ya kuwaambia tuwashuhudie jinsi gani takachotokea hapa.
Yaani mimi naweza nikasema neno moja tu, mimi naona kama vile watoto na mimi lazima niwaoneshe tu. Yaani piga huwa na hasira. Tokea jana sijala mwanangu. Sasa hii leo hii da nataka niwaoneshe kama msuli ninao.
Mimi sina noma, naitwa Rabison Mtondola, nimejiandaa vizuri kwa mapambano show show. Show show baba.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika haina shida. Haina shida.
Watu wanaendelea kusosola. Wanasema maakuli kama maakuli. Tunashuhudia hapa. Bana, tunaendelea kushuhudia washiriki wetu wanne kwenye mashindano ya Tonge Nyama. Ni watu wanashushia bana.
Naona umechemka. Anapiga na nyama yule.
Bwana, stopisha pambano.
Figa tulikuwa pia na Saidi Omari kutoka Tushikamane, tulikuwa na Bashiru Sefu kutoka Mawenzi pamoja na Mapovu kutoka maeneo ya Mango. Bana, zilikuwa kilo 5, washiriki wanne. Tumeweza kumshuhudia mshindi na mshindi atapata zawadi. Bana, shukrani sana ziende kwa Ibrahim Nyange ambaye amehakikisha kwamba mchongo mzima wa Tonge Nyama unafanyika, lakini asante kwa wadhamini wengine, Drama Studio, asante pia ziende kwa Mtomawe, shukrani sana ziende kwa Morogoro yetu, asante ziende kwa Aisha ni Makeki, asante pia ziende kwa Moro ndio Home ambao wao wamehakikisha Tonge Nyama inafanyika kwa mwaka 2022. Kabla ya mshindi wa kwanza hajaenda kupewa zawadi yake, naomba tuzungumze kidogo tu na washiriki. Mshiriki wa kwanza anaitwa Rabi Sorry. Brother, of course mashindano of course tayari yameshamalizika. Wewe unahisi umefeli wapi?
Mipango tu, mipango. Mipango.
Mipango. Umefeli kwenye mipango.
Yeah.
Okay. Unahisi mpinzani wako wapi ambapo ameweza kukuzidi?
Mpinzani wangu amezidi tu kwa sababu mwenzetu anakula haraka haraka. Anakula haraka haraka, lakini mzoefu. Anakula mzoefu sana.
Okay. Sawa. Je, tutegemee kukuona kwenye mashindano mengine?
Sana tu.
Okay.
Nitaenda kujifua zaidi hapa.
Okay.
Huu ni mwanzo tu.
Okay, sawa. Bana, sawa. Tatu, huyu jamaa anaitwa Bashiru kutoka maeneo ya Mawenzi au vipi? Bana brother Bashiru, unahisi mshindani wenu wapi ambapo ameweza kuwashinda?
Huyu jamaa mzoefu sana. Mzoefu huyu jamaa.
Okay.
Ana speed kwenye kula.
Je, umekubali kushindwa au hujakubali tusubiri kwenye mashindano mengine?
Sijakubali kushindwa. Kama mashindano yakiendelea nashiriki.
Chochote cha kumwambia mshindi?
Nampa hongera.
Bana sawa. Huyu jamaa anaitwa Mapovu. Ndo mshindi wetu wa Tonge Nyama 2022. Bro, wapi ambapo unahisi umewazidi washiriki wenzio?
Sema wanangu hao walikuwa wananikazia sana, wewe bora usongee sana. Sasa mimi nikamwambia tokea jana sijala wanangu. Kwa hiyo mchezo kama hii hapa hii. Yaani hapo mbona nilikuwa nawafunika watu wengi tu, sio hawa tu. Kwa hiyo mimi nishashindana mashindano madogo madogo hivi wakanidharau. Kwa hiyo leo hii nimepata nafasi ya kuja hapa na watu wote wameamini kama mimi mlaji.
Unahisi wapi ambapo kabla ya mashindano na ulipoanza kula, unahisi kitu gani ambacho wao wamefeli?
Walinichukulia mimi mwepesi, si unajua siwezi kufanya vitu wa kumaliza. Sasa simuona nimewakwangulia hapa nini wao wenyewe wanayumba.